Asante. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpaka kufikia sasa wakati huu moto wote umezimwa, zoezi limekamilika na tunashukuru zaidi kwamba hakuna madhara yoyote kwa binadamu, lakini pia bwawa lote ambalo tumelishuhudia hapa lilikuwa limejaa moto ambao lilikuwa na haya mafuta taka, lote limezimwa. Kwa hiyo kufikia wakati huu zoezi tumelikamilisha kwa mafanikio, niweze kusema hivyo, kwa maana ya kwamba zoezi limekamilika bila ya tatizo lolote, bila ya madhara yoyote kwa binadamu. Lakini kikubwa kingine ambacho nakizungumzia ni kwamba licha ya zoezi hili kukamilika kwa ufanisi mkubwa na kwa mafanikio, kwa kutokuwa na madhara yoyote kwa binadamu, tunasisitiza pia wananchi wa maeneo haya ya jirani wasije hata kesho asubuhi, wasisogee kwenye eneo hili. Kwa hiyo waliache hivyo, wataalamu wakiliangalia na mambo mengine yataendelea. Lakini kwa sasa tamko la serikali ni kwamba mazingira ambayo tumeyashuhudia hapa si rafiki na kwa shughuli hii ambayo inaendelea hapa. Kwa hiyo tumejifunza jambo hapa na tutalifanyia kazi kuhakikisha kwamba shughuli hii sasa itengewe eneo ambalo litakuwa rafiki lenyewe kufanyika bila ya uwezekano wote wa kusababisha athari ambayo imejitokeza leo. Huo ndio msimamo wa serikali kwamba kwa hapa si mazingira rafiki kwa ajili ya kufanyia shughuli hii, na hivyo basi tutaangalia mazingira mengine ambayo yatamwezesha muhusika kuweza kufanya shughuli yake vizuri na kwenye mazingira ambayo hayatakuwa hatarishi zaidi. Tunaona hapa nyuma yetu kuna matenki makubwa ya mafuta. Sasa tukiwa na mazingira ya hivi ambayo moto unaweza ukawaka wakati wowote, si salama kwenye mazingira yetu. Kwa hiyo tumejifunza jambo hapa na tutalifanyia kazi, lakini pia tukimshukuru Mungu kwa kukamilisha zoezi hili kwa ufanisi mkubwa. Moto umezimwa na bila kuwa na madhara yoyote kwa mtu yoyote, kwa kuanzia wananchi, lakini pia wale waliokuwa wakishughulika hapa kwenye eneo la tukio na wale ambao wamehusika pia katika jitihada za kuhakikisha moto huu unazimwa. Mwisho nitoe shukrani kubwa kwa wale wote wataalamu wa jeshi la zimamoto, wataalamu wa jeshi la polisi na wote ambao walikuwepo hapa kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa. Tunamshukuru Mungu limefanikiwa, na sasa tunaenda mbele kuangalia zaidi vipi tutafanya kuhakikisha eneo hili linaendelea kuwa salama.
Mheshimiwa DC, lakini umesema hakuna uharibifu wala umesema hamna uharibifu wala madhara yaliyotokea, lakini tunaona kuna lakini tunaona kuna mali magari kama amewaka moto hapa.
Hakuna madhara kwa binadamu, hakuna madhara kwa binadamu.
Hii nayo vipi?
Haya magari mawili ni magari ambayo yalikuwa yamefika hapa kwa ajili ya kuchukua mafuta, ndio ambayo yameteketea. Nayo pia yameteketea magari kama magari.